Yangu nimeshauriwa kwa kipindi hiki inabidi nikutengenezee uji kama hivyo na nipokee mguu mwingine, nikaona siku moja moja sio mbaya.
Natamani kila siku iwe hivi.
Niambie mama watoto. Niambie shemeji. Unajua mimi na mgeni ujue.
Japokuwa amenipokonya kikombe changu. Karibu.
Asante. Ni hii inabidi ninywe mie sasa.
Japokuwa amenipokonya kikombe changu.
Kutokana na hivyo basi inabidi ule hii na mimi kwa sababu na ubwana na maongezi naye kuendelea hiyo, mimi nitakuja na huyu bwana.
Ila haraka haraka shemeji.
Nje tuongee. Mna masuala ya kazi mke wangu. Eh? Njoo bwana tuongee ndugu yangu.
Unajua una masiara sana.
Masiara toke wapi? Hebu njoo bwana. Chef, kunywa uje.
Haya.
Anasema unaishi gani na mimi wewe?
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Vitendo ambavyo unavifanya sio vizuri. Kumbuka yule pale ni mkeo na hii ni familia yako ndugu yangu. Mbona kila siku nakwambia unakuwa kama huna akili? Eh? Mbona unakuwa kama mshamba wa mapenzi, kisa nani? Labda nikwambie kitu kimoja. Kisa mapenzi ndio unataka kumuua mke wako, kumteketeza mke wako kwa sababu ya mali, kwa sababu ya malaya wale. Eh? Wewe ukoje wewe? Labda tu nikwambie ninafahamu kila kitu Mpayo. Mama yangu mzazi nakwambia ninafahamu kila kitu. Huu uji si salama. Sasa kwa taarifa yako.
Mapunda. Hivi kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Maisha yangu mimi yanakuhusu nini? Eh? Maisha yangu mimi yanakuhusu nini mpaka unaamua kunifuatilia Mapunda?
Si kana kwamba nakufuatilia kaka. Kwa hiyo unaona raha mwanamke wako anavyonania, anavyotaabika, anavyopata shida kwa masuala ya kimalaya malaya tu.
Oya Mapunda.
Nini?
Wewe yule sio malaya. Nakwambia Mapunda, Mwanaidi sio malaya. Unanielewa? Nisikilize bwana Mapunda. Kuanzia leo na kuendelea ujamaa na mimi umefanya nini? Umekufa. Achana na maisha yangu. Achana na mimi, unanielewa? Fanya maisha yako. Nafikiri umenielewa.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi sina sababu ya kufuatilia maisha yako. Alafu sioni haja mimi kufuatilia maisha yako. Lakini kwa kitendo ambacho nimekifanya, kama imekuuma sana unaweza ukachomoa. Na kama limekukereketa, nenda akaseme kwa mama. Shwari. Kama mtu wa kike bwana. Yaani mtu akikuangalia sura yako na wewe mwenyewe jinsi ulivyo, yaani hamfanani hata kidogo. Hivyo kwa nini unakuwa na roho mbaya hivyo? Kwa nini unakuwa na roho ambayo haistahili hata mwanadamu kuweza kuwepo? Feti mwanamke mwenzio, mume wake umemchukua, lakini wewe bado unataka kumuongezea matatizo mengine. Yanaweza kusaidia nini? Mbona unakuwa na roho mbaya wewe mama? Eh? Hali yake jinsi ilivyo umuonee huruma? Eh? Yeye pale alipo tu mtihani, bado anataka kumuongezea mitihani mingine. Itakusaidia nini? Mbona kuwa na roho? Leo hii mume wake umemchukua na bado sumu unataka kumwekea kwenda kumuua. Wewe ukoje wewe? Mbona ufanani? Eh?
Umemaliza?
Kwani nilipoanza nilikwambia au nilikutumia barua, nilikuandikia barua kwamba sasa hivi ndo naanza kuongea? Kwamba sasa hivi nimemaliza nikuandikia tena barua kwamba nitoe taarifa kwamba nimemaliza kuongea.
Yaani mwanaume mzima umetoka huko na miguu yako umekuja mpaka hapa. Hivi mwanamke mbona una roho ya kishetani wewe? Unanifuatilia hivyo mimi ndugu yako wewe? Unanijua au una udugu na wewe? Afu Mapunda mchawi eh?
Mchawi baba yako, labda tu nikwambie, wewe mwenyewe pia hapo ulipo wewe mchawi. Kama unakuwa na roho hiyo huna tofauti na mchawi, labda tu nikwambie. Yule Feti maskini ya Mungu jinsi alivyo pale mwenyewe mnyonge. Ana anachokiweza, lakini bado anataka mume wake umemchukua, lakini bado anataka kwenda kumuua. Wewe una roho gani? Labda tu nikwambie nani, Mwanaidi. Hayo unayoyatenda atakuja atakugharimu. Usije ukajihisi ukaona kwamba hii dunia uko peke yako, unaishi peke yako. Kumbuka kuna watu ambao wamekuzunguka. Kuna jamii ambayo imekuzunguka. Litakukuta la kukukuta. Utatafuta mwana wa kulia naye. Wewe si bingwa sana kuua, endelea kuua. Mimi ndo nakwambia. Wewe si bingwa sana. Kuua, endelea kuua. Na wewe mwenyewe.
Heshima ovyo. Na kwa taarifa yako wewe mwaka huu lazima tukushonee sketi au tukupe dera uvae.
Lengo langu limetimia.
Mwanaidi, nasikitika kukuambia kuwa lengo halijafanikiwa.
Kivipi?
Yaani kilichotokea huwezi amini. Nimefika mpaka pale nyumbani, umeona bwana, nikamwambia mke wangu leo sitaki ufanye kazi yoyote. Kama ni uje hapo unapika, acha mimi nitajaribu kusaidia kufanya. Oh, nikajirudisha rudisha pale, mwisho wa siku akasema mume wangu kweli leo ananipenda. Basi kilichotokea pale nikachanganya changanya zile dawa nini, hawanione, hamna mtu yote anayeniona. Umeona? Basi nilivyomaliza pale nikaenda nikawatengea pale, nikampa kwake baba, nikampa yule bibi wa kwake ambao nilomchanganyia yale madawa, na mimi nikaa nimekaa na cha kwangu na tega tega, ataniangalia atakapokunywa tu pale akafie mbele. Lakini kilichotokea, hey, muda huo unasikia odi odi odi, shemeji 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 shemeji, Mapunda huyo. Nikaona Mungu wangu, kuna nini tena? Huyu jamaa akapata nini hapa? Kilichotokea, hey, kafika pale shemeji bwana, unajua mimi nimefika hapa nina njaa, kimekwenda kimerudi. Mwisho wa siku akawa amechukua kile kikombe cha uji cha shemeji yake. Alipochukua mimi nikasema Mungu wangu, huyu Mapunda anataka anywe kikombe akatero. Basi kilichotokea, kunywa kile kikombe cha uji akunywa, akawa amekimwaga. Baada ya kukimwaga nikaona hapa kinachoendelea ni nini? Umeona, dili ndio likawa limekufa kwa staili hiyo. Kwa hiyo sione kama nimekudharau wala nini ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe umejiskuti skuti huko, ukaona hapa niingia kwa gaya gani kwa Mwanaidi ukamoja kunidanganya sasa.
Yaani Mwanaidi sikudanganya, yani ninachokuambia ni ukweli, ukweli mtupu. Kwa sababu baada ya pale alichokifanya, itaka ameniita pembeni. Umeona? Baada ya kuniita pembeni ananiambia, unajua ndugu yangu, kitendo ambacho nataka kukifanya, umeona akikubaliki, kimekwenda kimerudi. Akaongea maneno mengi. Sasa nikasema huyu ndugu yangu mimi ananiingilia maisha yangu kwa nini? Na nikamuonya nikamwambia, bwana Mapunda unakosea kuingilia maisha yangu. Haya ni maisha yangu, fanya mambo yake. Sasa nikasema labda Mwanaidi ili dili wakati anataka kulichonga alimshirikisha Mapunda, mwisho wa siku ndo kaja kaliharibu. Kwa hiyo bwana, mambo ndo yamekwenda hivyo. Sijakudharau wala sijakupuuzia, Mapunda ndo kaharibu kila kitu.
Kwani Mapunda anatutafuta nini hasa?
Yaani hata mimi sielewi kwa kweli.
Kwani mbona ametoka yalooni hivi? Mimi ndo maana yule kaka simpendi, yaani simpendi duniani mpaka hela.
Yaani
Namchukia kupita maelezo. Na haraka kweli shoga yangu, kuna sehemu naelekea mara moja.
Waenda wapi shogangu? Mimi nimekuja na habari mpya.
Bibi wewe ongea, mwenzako mimi na haraka unanichelewesha.
Hii habari hujaisikia?
Habari gani tena?
Shogangu, Mapunda yule chaumbea kafa.
Mapunda amekufa?
Oh, Mapunda kafa tena hapa ninavyokuambia, nyumbani kwake watu wamejazana hivi, wamekuta kafa mlangoni.
Usinitanie, mimi sina matani na wewe. Mapunda amekufa kweli au unataka kunidanganya?
Mapunda amekufa, amekutwa mlangoni kafa.
Wewe umeshuhudia au?
Oh, nimeshuhudia ndo nilikotoka mimi sasa hivi break ya kwanza nikaja kwako.
wewe Mwanaidi, una mpaka sasa hivi vipi sasa? Ina maana umesahau mganga ametuambia nini?
Eti unalala mpaka sasa hivi vipi sasa? Wewe sasa ndio una muda sahihi wa kuja hapa.
Mimi nimekufuata wewe, twende tukashuhudie. Eh? Wewe umelala mpaka saizi unategemea nini? Eh?
Mapunda amekufa. Nimeamka mimi hapa asubuhi saa 12. Hata kumuona, yani kumshuhudia ile anapokata roho sijamshuhudia. Kama mganga alivyosema, nendeni muwahi asubuhi mkamuone. Sasa hizi ndio miguu yako hapa.
Sasa lakini Mwanaidi, unakumbuka masharti ambayo alitupa mganga? Unakumbuka vizuri masharti aliyotupa mganga? Mimi sijamuona, wewe hujamuona, unategemea itakuwaje sasa? Eh? Unategemea itakuwaje? Kweli Mwanaidi mtoto wa kike unalala mpaka saa hizi. Basi umeshindwa hata kujihimu. Mimi nina mambo mengi sawa. Wewe umeshindwa kujihimu kweli Mwanaidi? Eh? Nini? Tufanye nini?
Sasa nafikiri mimi nitafanyaje? Au mimi nifanye nini? Ili kigunduke nini labda? Mimi cha kukifanya sikioni wala sikijui. Yaani ndio maana nimeamua tu kujifungia ndani, nilie mpaka hasira zangu ziishe. Maana kama mambo ndio yashavurugika. Haya, kuna nini hapo kinachoendelea? Mapunda kishakufa na sijamuona. Nimekuja kuambiwa kafa.
Mtaalamu alisema jitahidini, jitahidini. Unakumbuka jinsi alivyotuonya, katusii mara mbili mbili na wewe unasikia. Kweli hata mimi nimechelewa, wewe unashindwa kuwahi kweli Mwanaidi, unalala kabisa.
Muda sio kulaumiana. Kama wewe umechelewa na mimi pia nimechelewa. Sasa hizi ndio leta miguu yako hapa. Yaani hapa tusilaumiane, maana kila mtu ameshavuruga kipande wake. Cha msingi na cha sekondari, tumsikilize mtaalamu atasema nini. Mengine si. Kama unaingia ndani ingia tu discuss. Kama wengine nenda nyumbani kwako, sitaki makelele.
Basi mimi acha nije. Mimi Mwanaidi wewe ndako mambo sio kupuuzia kabisa mimi nakwambia.
Mwanangu, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Asante mwanangu. Mwanangu, bado nakusisitizia, naomba utunze siri, usimkabidhi mumeo zile hati mwanangu, zifiche mwanangu,
Oh, shemeji.
yale ndio maisha yako mwanangu.
Habari ya sasa?
Sawa.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu,
Naendeleaje mamangu?
nashukuru mwanangu, sijambo.
Ndio.
Shemeji, karibu ukae.
Asante, hapa panatosha tu. Bwana Mpayo yupo?
Pale wametoka.
Sasa kuna taarifa ambazo sio nzuri kiukweli. Yule rafiki yake mkuu Mapunda katoka katika dunia.
Shemeji
Ndio.
amefariki.
Fariki.
Nani?
Mapunda mama.
Shemeji, Mapunda amekufa.
Ndio, katoka katika dunia hii.
Mwanangu.
Mama. Mama.
Mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama.
Mama.
Mama. Shemeji, mama yangu.
Shemeji.
Mama usife. Mama.
Jamani.
Mama, mama usife.
Au kamletee maji?
Mama. Mama shemeji. Mama ametembea. Oh, mama. Mama ametembea.
Shemeji basi natosha shemeji. Nyamaza.
Mama. Mama.
Nafikiri msiba umeshatokea. Na mama kuzikwa ameshazikwa. Lakini kikubwa, nafikiri huu ndo wakati mzuri wa wewe kuniambia ukweli kuhusiana na hati. Maana ya kwamba nataka kujua sasa hivi kutoka kwako ni kujua hati iko wapi. Maana ya kwamba leo sijataka nitumie nguvu, niwe mkali. Nimeona niongee na wewe vizuri tu kama mke wangu ili kusudi uweze kuniambia, maana najua kabisa kuwa ukweli wote wewe unaufahamu kuhusiana na hati.
Mimi nilifikiri kikao hichi cha kujadili kuhusu msiba wa mama ya kutokea na tofauti. Alafu angalia hati wewe nini nao bado umfikirie mama yako aliyetangulia mbele ya haki, bado ufikiria 40 itakuwaje? Unafikiria mambo ya hati kweli eh? Alafu Nishakwambia kwamba sijui hati ziko wapi.
Unasemaje? Feti, chunga kauli yako. Unanielewa? Alafu unajua leo nimekuheshimu sana mpaka nimeamua kuongea nawe kistaarabu. Lakini inaonyesha wazi kabisa nafikiri umechoka kuishi ndani ya nyumba. Sasa kitu kimoja napenda nikwambie kwa kuwa umeendelea kuwa mbishi, hutaki kuniambia kuhusiana na hati iko wapi. Nitakachokuja kukufanyia hii nyumba hii utaiona chungu. Mwenyewe utaiacha, yaani mwenyewe utaiacha. Hii nyumba utaiona chungu. Nafikiri tumeelewana. Si unajifanya mbishi, si unajifanya hutaki kuniambia ukweli. Mimi na wewe tumemalizana. Siwezi tena kukuuliza hilo swala. Endelea na maisha yako na mimi nitaendelea kuwa na maisha yangu. Lakini tusilaumiane. Feti, nakwambia tusilaumiane.
Hivi hii ni zake mfano. Hivi hata sielewi.
Vijana
Utaongea nini? Mimi naona yani kila kukicha unazidi kunizidishia mapenzi, unanipa mapenzi hatari. Yaani mpaka hata kurudi nyumbani wakati mwingine yani sitamani hata kuondoka, natamani nilale hapa hapa.
Maneno unayatupa hayo. Sasa nikwambie kitu mpai wangu. Sasa kwani wewe unakwama wapi? Wakati mtoto ndio nipo hapa, mtoto Mwanaidi, mtoto jicho jicho. Unang'ang'ania kukaa na yule mwanamke mweupe kaa papai wa nini? Mwanamke yenyewe kwanza mlemavu, wewe anakusaidia nini sasa? Bwana mimi niko tayari. Fanya hivi. Ukitaka kunioa, mimi niko tayari. Unioe hapo, utoe barua unioe. Lakini sasa masharti yangu, mimi sitaki kuolewa matala. Yaani sitaki matala kabisa. Tena mke mwenzangu mwenyewe ndio yule. Yaani nitamfumua mpaka nimuue. Yaani mimi nataka kama unanioa basi yule mwanamke wako bwana mfukuze aende kwao. Kwani amekung'ang'ania wewe baba yake?
Haya, nimekuelewa, nitajaribu kufanya hivyo kama itawezekana, sawa. Lakini kumfukuza yule, sidhani kama itakuwa rahisi.
Ngumu ya nini? Kwani mimi unipendi?
Yaani wewe nakupenda, yani roho yangu, yani light kama ungekuwa umeingia ndani ya moyo wangu, yani ukajua jinsi gani ninavyokupenda Mwanaidi, yani hata usingesadiki kuongea yote. Nakosa tu namna ya kufanya, lakini nakupenda sana Mwanaidi.
Kumbe nini? Hebu sio utajaribu. Mimi nataka ufanye. Fanya bwana, na mimi nina furaha. Kila siku kwa mkeo tu, kila siku kwa mkeo, una hata uhuru, unakuja hapa kujibaiba. Hem, fanya kweli afu uone. Yaani mimi nakuahidi. Kama utatimiza hilo letu, nitakufurahisha. Yaani kule kwako utakuona kama kumemwagiwa upupu.
Wacha.
Mimi ndo mtoto wa Kizaramo bwana.
Hatari, yani nakwambia yani. Hivi kwa mfano sasa ndo tumekaa tena hapa saa hizi, tumejiachia wenyewe, unanikuna kuna vindevu hivi, najisikia raha, mwisho wa siku ndo bibia hapo anatokea hapo saa hizi.
Kama jeuri hiyo anayo kweli, asubuhi alete fito zake hapa. Naona ule mkono wa pili pia nitammalizia. Nitauvunja bila hata huruma.
Umerudi tena kutaka kuniibia? Kuuliza umerudi tena?
Ndio, lakini mzee, ungenisikiliza kwanza tuongee.
Umerudi kuniibia?
Mimi hata
Nikusikilize nini wakati wewe unataka kuniibia mimi? Lakini bado unakuja hapa, unatafuta ugomvi na mimi.
hapana mzee. Hapana. Mzee bwana, mimi naomba tu unisikilize. Tafadhali nakuomba.
Uongee la maana.
Sawa.
Haya, ongea wa utumbo wako.
Mzee bwana, kama unavyojua mama alikataa ile swala la kutoa hati, ikipelekea mpaka ndo kama hivyo amefariki. Umeona, imepelekea ndo kama hivyo amefariki tayari mama. Sasa
Kufariki wewe ndio ulosababisha. We mtoto wa kiume unashindwaje kupata hati? Unashindwaje na yule mamako anaumwa? Ungepekua ungepata hati zile milioni 2 mamako angepona. Lakini kifo umekisababisha wewe.
sawa kama hivyo ya kutokea imeshatokea, kuna jinsi. Ila tu leo nilikuwa nimekuja na mpango mwingine tofauti kabisa.
Uongee na maana. Usirudie yale yale ya mwanzo.
Hapana.
Alete huo mpango wako.
Mwingine kabisa.
Lete huo mpango wako.
Mzee, kama unavyojua, mama ndo kama hivyo ameshafariki na baba pia hayupo, kwa hiyo pale nyumbani niko mimi kama mama. Sasa hati kwa sasa hivi sijui kiukweli, sema mke wangu inaonyesha anafahamu hati zilipo. Kwa hiyo acha nijaribu kuangalia ni jinsi gani nafanya, lakini mwisho wa siku nizipate zile hati. Nikishakuwa nazo mkononi tu. Sasa hivi nilikuwa na mpango mwingine, nilikuwa nataka nikuletee zile hati za viwanja pamoja na nyumba ili kusudi mzee, sio tena mambo yale ya kuazimana hela sasa hivi, hapana. Nilikuwa nataka mzee nikukabidhi zile hati za viwanja pamoja na nyumba ili kusudi tuuziane kabisa, mimi nikafanya maisha mengine.
Hapo sasa ndo napopataka mimi. Mimi sitaki bla bla. Tantalila mimi sitaki. Lete hati, mimi nakupa pesa. Mimi kuhusu pesa sina shida, nasimamisha hili jengo langu. Nakupa pesa, nachukua mali.
Sawa.
Basi.
Sawa mzee wangu.
Lakini bwana, ukija na tantalila hapa, nitakufanyia kitendo kibaya kuliko cha mwanzo.
Hapana mzee, siwezi tena kuendelea kufanya hivyo.
Mimi nyuma yashanitokea matatizo makubwa sana. Sasa sitaki ajirudie tena matatizo. Nimechoka, nimedhulumiwa mimi. Mimi nimedhulumiwa mimi. Sasa sitaki tena kudhulumiwa. Basi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nafikiri mimi nilikuwa nimekuja na hilo. Tayari umeshaniambia hivi, basi niacha nikafanya jitihada ili kusudi iweze kupatikana.
Halina shida hilo.
Sawa.
Lete hati nakupa pesa.
Sawa. Nimefika.
Ha?
Sawa, nashukuru sana.
Ila usije kwa maneno maneno kama mwanzo.
Hapana mzee, sio.
Ukija kwa maneno maneno nitakuangushia kipigo kile cha mwanzo kidogo.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya bwana.
Sawa.
Fanya hivyo. Na mimi nilikuwa natoka.
Sawa mzee wangu. Sawa, mimi sina lingine mzee wangu.
Haya bwana. Safari njema.
Mimi sina huruma na wewe. Kumbuka jana nilikwambia nakupa masaa 24 huo ushanipa majibu. Lakini cha ajabu umekaa kimya mpaka mimi nakufuata. Usijifanye ujue unajua kila kitu. Naomba uniambie hati ziko wapi. Nitakupiga nikuue. Feti. Hati ziko wapi?
Utaniua.
Nisikilize.
Utaniumiza mume wangu.
Nisikilize. Mimi sina huruma na wewe. Nakwambiaje? Hii nyumba utaiona chungu. Chungu. Unajifanya unataka kuniambia ukweli? Utajua. Shwaini.
Yaani mambo yameharibika, mimi hapa hata sijui sura yangu nitaiweka wapi.
Sawa Mwanaidi, mambo yameharibika, lakini cha msingi wewe hilo swali niachie mimi nijue ni jinsi gani ya kufanya. Wewe ukiwa katika hali hiyo unategemea mimi nitakuwa katika hali gani? Mimi ninachokushauri cha msingi, wewe hilo swala niachie mimi, nitajua nini cha kufanya. Lakini ukisema wewe ndo uliwekea kipaumbele hivi nini, mwisho wa siku utaharibu kila kitu. Si unanielewa vizuri Mwanaidi?
Mimi nishakuelewa ndio. Lakini mimi mambo kutia tena aibu mimi siyataki. Yaani mambo kutia tena aibu kama hivi mimi sitaki hata kuyaona yani.
Nimeshakuelewa tayari. Yule mimi cha msingi nitakachomwambia kuwa mimi na wewe tufanye kitu kimoja, tunyanyue hapa mguu wako mguu wangu, twende tukahamie pale.
Hivyo una akili timamu kweli wewe? Sasa mimi nigamie kwako kwa mipaka ipi labda? Niende mpaka nyumbani kwako kwa mipaka ipi? Unataka tena kunidhalilisha?
Mimi ndo najua jinsi gani ya kufanya, lakini usiwe katika hali hiyo tafadhali. Mimi ipo plani ambayo niloiandaa ambayo najua kabisa mwisho wa siku yule hawezi kuitoa, hawezi kukubali. Au nikwambie ni plani gani?
Achana nayo. Mimi nakuamini. Sio tena baadaye uniangushe nje kuaibika kama hivi ninavyoaibika sasa hivi mimi sitaki.
Yaani wewe usijali, hilo niachie mimi. Mimi ndo nimeshakwambia niachie mimi, alafu nitaona inawezekana au haiwezekani. Lakini nakuhakikishia roho yako itatulia tuli, na pale unahamia na maisha mengine yanaendelea. Kitakachotokea pale yeye mwenyewe atajuta kuzaliwa. Sawa, tufanye hivyo.
Yaani ina sababu ya kukaa hivyo, sijui una mawazo. Labda ili wewe unielewe mimi nikupe sababu za msingi. Kwa sababu hapo nimekwambia mimi nikwambie ni plani gani ambayo mimi niliyoiandaa. Lakini cha ajabu nashangaa wewe usiniambie. Ningekwambia saizi asingetokea haya yanayotokea. Mimi nakwambia Mwanaidi, jiandae, twende tukahamie pale nyumbani kwako. Mimi yule simuogopi. Lakini cha ajabu hutaki kunielewa. Nisikize nikwambie ni plani gani ambayo mimi nilikuwa nayo. Mimi nitakachokifanya, sawa, mimi na wewe tutatoka hapa tunahamia mpaka pale. Tumefika mpaka pale, atalialia na nini, mwisho wa siku mimi nitakachokifanya nitamnyanyasa na nitamwambia kuwa kama anataka mimi na wewe tuachane, yaani kwa maana kwamba tusitishe mahusiano yangu mimi na wewe, basi afanye kitu kimoja, anioneshe hati sehemu ambayo ipo. Akishanikabidhi tu hati hapa mume wangu, basi mimi nitakachokifanya mimi na wewe tunaachana. Namdanganya hivyo. Kwa akili zake yule jinsi zilivyokuwa fupi, mimi nakuhakikishia lazima ataitoa ile hati. Umeona? Akishaitoa hati basi umeona mambo yako yote yanafanikiwa mpenzi wangu. Kila kitu tulichokipanga, mipango yetu inafanya nini? Inakamilika. Tunampelekea yule mzee hati, tunamchukua mkwanja, tunaanzisha maisha yetu mapya. Yule mimi namtimulia mbali.
Yaani mwanaume katika siku ambazo umenifurahisha ni leo. Umenifurahisha yani balaa. Kumbe na siku moja moja unakuwa na akili hivyo. Basi mimi na swala lina shida. Wewe mfuate, mwambie. Ila mimi naamini yule anavyokupenda yule. Jambo dogo. Hawezi kuchomoa hata siku moja. Swala dogo. Achomoe.
Sasa
Subiri basi nikachukue mtandio afu nitoke au?
wewe jiandae, vaa mtandio hapo tu. Sasa mambo si ndio hayo bwana. Hapa nyumbani.
No. Mbona hujanipa taarifa kwamba kutakuwa na mgeni?
Sijui ni taarifa gani hizo ambazo wewe unazitaka kutoka kwangu. Kwa sababu nafikiri siku chache zilizopita nilikwambia kutokana na matatizo yako ambayo ulikuwa nayo, kuzaa huzai na hali yako jinsi uliokuwa nayo ile. Nikakwambia tu ipo siku nitakuja kukuletea mwanamke. Sasa basi, nilichokifanya mimi nimetimiza ahadi ambayo nilikuahidi. Kwa ufupi, huyu ndo mwanamke wangu. Amini mke wangu. Nafikiri huyu ana uwezo wa kunizalia watoto. So umekaa kaa tu. Lakini tu labda nikwambie kitu kimoja. Sina maana kuwa uwepo wake yeye basi wewe mimi nitakufukuza. Hapana. Nafikiri kuna banda la uani lile la nje, amini jikoni pale. Unaweza ukalala mpaka pale utakapoona mambo yako yamekaa sawa, labda umepata mtu wa kukustiri, basi unaweza ukaondoka. Lakini sina maana kuwa labda nakufukuza. Sio, tunaelewana?
Kumbuka mimi ni mke wako wa ndoa, sio hawala wako. Roho inaniuma sana. Yako wapi maneno yako matamu ulionitamkia mimi kwamba hutakuja kunisaliti, hutakuja kuniacha, tutaishi kwenye shida na raha. Leo unaniletea mwanamke hapa kwangu kweli? Mimi sijapenda kuwa hivi, mimi sijataka kuwa hivi. Natamani sana ningekuwa mzima nikuhudumia wewe mume wangu, lakini hilo shauri lako ndio umenikatia tamaa bado mapema, bado nakuhitaji mume wangu.
Ukichelewa kufa mengi utayaona, na ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Alafu kitu kingine, usione kama dunia ni ndogo kiasi kwamba wewe unaweza kuizungumzia. Yaani kitu utakachokiongea wewe ndio iko iko Mungu akifanye kwa muda ambao unaotaka wewe. Hiyo haitakuja kutokea. Kitu cha pili kwamba mwanamke kizazi, kama hauna uwezo wa kumtumikia mume wako, basi wapo watu ambao wana uwezo wa kumtumikia mumeo na kumzalia watoto, kwa sababu mumeo anapenda watoto. Kingine cha tatu kwamba sisi wote ni kizazi.
Ndani umefuata nini wewe? Ndani umefuata nini? Nimekuambia maisha yako yote utakuwa unaishi hapa. Ndani umekuja kufuata nini? Eh? Nakuuliza wewe, ndani umekuja kufuata nini? Eh?
Mume wangu, naomba basi nilale hata hapo ukumbini.
Ulale wapi? Maisha yako yote utalala humu. Umepaona humu? Umepaona humu? Humu ndipo utapolala wewe, sio humu ndani. Unataka kulala sehemu moja na mimi?
Mume wangu, lakini unachonifanyia si sahihi. Alafu kumbuka mimi ni mkeo.
Tena ukome kuniita mume wangu, na wala wewe sio mke wangu, unalifahamu hilo? Humu ndo sehemu unapotakiwa kulala wewe, sio humu ndani. Naomba tuelewane. Unanielewa? Twende ndani. Twende kule jikoni, kule ndio sehemu yako ya kuishi. Tangulia mwenyewe, twende twende. Ah, twende ongoza. Shwari humu ndo utakapolala wewe, sio humu ndani. Ingia ndani, twende. Yaani sitaki kabisa usumbufu ndani. Yaani kuona umekanyaga hata hapo sebleni hapo. Utaniona mchungu, mama yangu mzazi nakwambia. Si mke wangu mimi. Ni mara ngapi nimekuonya kuniita mume wangu? Au kuhifadhi humu jikoni ndio imekuwa sababu wewe kuendelea kuniita mume wangu? Nisikilize wewe. Shukuru Mungu hata nimekuhifadhi hapa jikoni, vinginevyo saa hizi ungekuwa huko huko. Umenielewa? Kwa hiyo ninachokuomba kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuniita mume wangu. Sisi tunaelewana? Unanielewa? Alafu lazima utambue kwa mimi sina hadhi ya kuwa na mke kama wewe, umenielewa? Mke wangu yuko wapi? Kwa hiyo kuwa makini sana na kauli yako. Unanielewa? Mimi sio mume wako. Tuelewane kabisa. Mimi sio mume wako. Chunga kauli yako. Narudia tena kurudia. Chunga kauli yako. Tunaelewana? Umenielewa? Shwari. Tena ukome kuniita mume wangu. Nakwambia. Mimi sio mume wako. Tafuta mume wako kumuita mume wako. Nataka kuning'ang'ania hapa ili mimi niendelee kuwa mume wako. Sikiliza. Umenielewa? Hivyo umekaa ndani mpaka saizi umelala. Unategemea nani akufagilie? Angalia jinsi huo alivyokuwa mchafu. Nani nataka kufagilie? Eh? Nisikilize wewe. Mimi sikukupa hapa hifadhi ulale tu. Umenielewa? Umenielewa? Nataka dakika mbili tu hapa huo uwe msafi kote hapa. Tunaelewana vizuri? Jinsi ulivyokuwa mchafu.
Nani unategemea kufagilia? Eh? Naongea na wewe. Nani akufagilia hapa? Angalia wewe jinsi ulivyokuwa mchafu hapa. Sasa hizi umekaa umelala tumejiegesha na hata pressure huna, si ndio? Nimekuweka hapa kwa ajili ya kufanya kazi gani? Unategemea nani akufagilia hapa? Huo jinsi ulivyokuwa mchafu namna hii. Nani akufagilia? Nisikilize wewe. Shika. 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 Changamka. Haraka na naomba uwe msafi sasa hivi. Faster faster. Wewe vipi umekuja kulala? Nisikilize. Hii nyumba utaiona chungu, nakwambia kabisa hii nyumba utaiona chungu. Umeelewa? Fanya kazi yako na mtolea macho ya nini? Safisha haraka huwa.
Ninafanyaje hivi? Unanikosea.
Kwa unatakaje? Unatakaje? Nani nataka kufagilia? Mimi nikufagilia? Mimi nataka nifagie? Nataka mimi nifagie? Nisikilize. Huyu hajakuja hapa kwa kazi hiyo ambayo unataka unaifanya. Kazi yake nafikiri unaifahamu. Udhaifu wako ndio unakufanya ukafanya kazi hizi, umeelewa? Unaweza kuzaa wewe? Fagia hapo. Unafanya kazi gani nyingine unafikiri? Tena mimi nikitoka ndani umenikuta tayari kusafishika, unaelewa? Umenielewa? Tazama sura yake ilivyokuwa mbaya.
Wewe Mpale. Wewe.
Ah.
Mbona mmelala hapa nje?
Wewe Mwanaidi. Mwanaidi. Mwanaidi.
Eh? Wewe mbona tumelala nje?
Mwenyewe sielewi.
Mimi ndio maana kila siku nakwambia tuhame hapa nyumbani kwako, tuhame anga balaa ndio kutokea hivi.
Sasa tuame twende wapi? Wewe mwenyewe umeona kwako kuna mauzauza na hapa ndo nyumbani. Tunahama tunaenda wapi?
Hapa kitu gani? Unapenda kushobokea bwana za watu, si ndio? Unapenda kushobokea na ume za watu? Wewe mwanamke gani ambaye usitaka kuachika? Eh? Unaangalia hapa kwa babako? Wewe una kwenu? Una mama wewe? Kilichokuwa hapa nini? Sikia nikwambia kitu Feti. Nakuchukia kuliko unavyodhania. Alafu pia nikwambia kitu kingine, kama mmeo alishindwa kukua kwa mikono yake mwenyewe, leo nakuua mimi.
Niwe mimi?
Mbona nitisha nini? Kuna nini?
Yaani kule nyumbani kwako mimi sirudi tena, haki ya Mungu nakwambia sirudi.
Sasa rudi tena vipi? Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Yaani mimi nimemuona mama yako kwa macho yangu mawili.
Wewe Mwanaidi, acha kuzungumza. Unazungumza kitu gani? Mamangu mimi ameshafariki. Mamangu yupo umeona?
Mama yako mzazi wewe nimemuona kwa macho yangu.
Kivipi? Kivipi umeona mamangu? Kivipi?
Mimi niko nagombana pale na Feti. Mara mama yako akatokea. Kumbe kwako ndio kuna miujiza ile. Mimi sirudi kwenu.
Sasa mbona ishakuwa balaa tena itakuwaje sasa?
Yaani sikia kwambia kitu. Kama balaa, hii balaa. Yaani hapa hamna njia nyingine yoyote ya kufanya zaidi ya kwenda kwa mganga. Tutajua huko huko. Kama mbivu au mbichi.
Sawa basi twende, hamna shida, tutafikiri tutafanyaje. Twende huko huko twende.
Ondokeni, sina msaada na nini kuhusu hili. Mshafanya mabalaa, ondokeni. Sio mashalaiti, ondokeni.
Angetusaidia mtaalamu.
Ondokeni, ondokeni, ondokeni.
Sasa mtoke wapi?
Ondoka. Sina msaada wowote kuhusu hilo. Mshafanya mabalaa ambaye nimekosea mashalaiti. Ondokeni.
Wapi tena?
Kwenda wapi hiyo vipi? Nenda nyumbani kwangu babu eh. Miujiza yote ambayo inatokea kule nyumbani kwako bado ninyang'anie tu, na kule kwa mganga mambo yashaharibika. Niendelee kurudi kwako. Ukinitaka sasa hivi utanifuata kwangu. Wewe nenda tu. Mapunda nimeona kwa macho yangu.
Mapunda?
Mapunda nimemkuta nyumbani kwangu.
Unajua unachanganyikiwa wewe. Mwanaidi unachanganyikiwa. Wewe Mapunda sasa ameshafariki. Mapunda gani umeona?
Wewe mimi sio mjinga ujue. Mimi sio mjinga wala sio mpumbavu, na akili zangu timamu. Nimemwona Mapunda kwa mambo, yani kwa macho yangu mawili, nafaa mpaka nakosea manake nini?
Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje?
Mimi nimemkuta Mapunda kwa macho yangu kasimama nyumbani. Kwa hiyo mimi sasa mpumbavu au muongo? Ina maana mimi sina akili kuongope wewe au?
Vipi? Mpayo.
Hiyo mwanamke mbona mchawi sana, eh? Kwa nini unatusumbua wewe? Kwa nini unatusumbua na kuuliza? Kwa nini unatuhangaisha wenzio? Hivyo uchawi umeona dili kwako eh?
Mkono wangu! Mkono! Mkono wangu jamani! Mkono! Mama! Mama! Mbayo! Mbayo Mbayo! Mbayo! Mbayo mkono wangu! Baby, takala.